Okay guys, habarini za wakati huu. Sasa kama mnavyoona ukiingia kwenye dashboard ya YouTube Studio, hii ndio channel yangu. Hapa ni content, hapa ni analytics, hapa comments na hapa ni earn. Kwa hiyo hapa ndio huwa wanaonyesha subscribers wangapi umefikia, masaa mangapi watazamaji umefikia. Na kwenye channel yangu kama mnavyoona tayari nishafika masaa 4000 na mpaka sasa hapa nina subscribers 2711. Na leo ni tarehe 3 mwezi wa 3. Na ukiangalia penye masaa ya watazamaji na yenyewe nishafika tayari na masaa 4013. Masaa yanayohitajika ni 4000. Kwa hiyo moja kwa moja nina uwezo wa kuapply. Nitabonyeza button ya apply now pale juu. Unaweza ukafanyia kwenye kompyuta au hata kwenye simu sawa. Ila mimi kwa video hii nitakuonyesha jinsi gani unaweza ukatuma maombi ya kwanza kulipwa kwenye simu. Kanisamee kidogo sauti yangu, naumwa mafua. Kwa hiyo utabonyeza apply now. Kwa hiyo kwenye ku apply kuna hatua tatu. Kuna hatua ya kwanza ndio hiyo hapo, una start. Ya pili unaunganisha Google AdSense, ya tatu itafanywa review. Labda mimi nianze hatua ya kwanza, nitabonyeza start. Kwa hiyo lazima usome hivi vitu ili uweze kuvielewa vyote. Watanzania tuna ile kawaida ya kuto kusoma. Kwa hiyo usome, maana yake ukubaliane na masharti ya ulipaji wa hawa ndugu zetu. Kwa hiyo lazima usome. Baada hapo utabonyeza kwenye ka box kale ya accept the YouTube Partner Program terms, alafu utabonyeza accept. Hatua ya kwanza imekamilika. Tunakuja hatua ya pili, sign up for Google AdSense. Utabonyeza start. Sasa hapa, do you have any AdSense account? Yes, I have an AdSense account. Maana yake hapo kama unayo AdSense account, ukibonyeza hapo yes, ukinext utaiunganisha, utaandika email yako. Lakini kama hauna bado unataka kutengeneze mpya, utabonyeza hapo katikati walipoandika no I need to create one. Na kama hujui chochote utabonyeza I don't know. Kwa hiyo cheza na hizi option mbili za juu. Useme I don't know, sasa uliingia YouTube ili kufanya nini? Lakini pia kwa wewe YouTuber, ni vizuri kufungua hii Google AdSense account pindi unapokuwa unataka kutuma maombi. Usifungue tu ikae imekaa tu idle. Kwa hiyo mimi nitabonyeza hapa no I need to create one. Nitabonyeza next. Nikishabonyeza next hapo nitaletewa list ya email ambazo zipo kwenye account yangu. Japo email nyingi hapa ndio hivyo za wateja ambao wanafanya nao kazi. Kwa hiyo mimi nitachagua email yangu ambayo natumia kwenye hii account ya YouTube. Nitabonyeza hiyo Wantedlife Marketing. Nakumbuka kila mtu mmoja lazima amiliki Google AdSense account moja. Hata kama una YouTube channel 20, 50, 100, lazima zote ziwe connected na Google AdSense account moja. Kwa hiyo hapo ashaniwekea channel yangu automatically kutokana na nini? Na taarifa zangu. Lakini pia hapa lazima nitaandika nini? Nitaandika your billing or country territory, maana nitaandika nchi yangu niliyopo. Kwa hiyo hapa utaziona nchi ambazo zimekuwa kwenye system ya kuwa monetized. Kwa hiyo utatafuta Tanzania, Tanzania hiyo hapo. Utashuka huku chini pia na kushuka, utasoma maelekezo haya yote, utabonyeza hapa I have read and accept the agreement, utabonyeza set up account. Kwa hiyo hiyo ndio AdSense for YouTube. Baada hapo nitajaza customer information, nitajaza baadhi ya taarifa kwenye AdSense yangu. Kwenye account type Hapa utaacha individual hivyo hivyo kwa sababu ni akaunti yako binafsi. Name and address. Hapo kwenye name utaandika majina yako, utaandika majina yako halisi kama ambavyo yanaonekana kwenye kitambulisho chako official chochote kile. Jina langu mimi hapa nitaandika Ezra Mhonda. Hapa address nitajaza Iringa. Kila mkoa una postcode. Kama ufahamu utaingia Google. Labda mi postcode ya mkoa wangu nikisearch hapa, kwa mfano kama mimi location yangu hapa ni hapa Mseke, Iringa, Iringa, postcode hiyo hapo 51204, maana yake ndio nitaenda kuijaza pale. Sasa kwa mimi hapa hii Iringa juu niliyojaza nimejaza kama wilaya, lakini ya pili nimejaza kama mkoa. Baada hapo nitabonyeza submit pale chini. Baada hapo ameniambia wana review info zangu. Na review itachukua pite na kubomoza, nenda nje kwa nani. Baada hapo wana review kama unavyoona, wameniambia sign up for Google AdSense ipo in progress. Kwa hiyo kama ipo in progress, maana yake wameniambia AdSense account is being created or associated. The approval and association process itachukua siku kadhaa, lakini sometimes inaweza ikachukua hadi wiki 2 hadi wiki 3. Namba 3 hapo get reviewed. Kwa hiyo wakishamaliza hii hatua ya pili ya kureview Google AdSense account yangu, wataanza kureview sasa hapa chini. Habari za wakati huu tena, kama tulivyoona kwenye hatua za awali, hatua ya pili tayari kusign up for Google AdSense, maana yake tayari wameshaiunganisha akaunti yangu ya Google AdSense na akaunti yangu ya YouTube. Sasa hivi hapa nipo kwenye hatua ya tatu ambayo ni get reviewed, wamesema na ipo in progress. Kwenye hii hatua ya pili iliyokuwa kwenye progress imechukua masaa karibia masaa 7, maana niliunganisha kwenye saa 5, sasa hivi saa 12 jioni tayari, kwa hiyo ni kama masaa 7. Japo ndio hivyo, inaweza ikachukua hadi wiki, wiki 2, wiki 3, inategemeana na complexity ya channel yako, lakini pia inategemeana foleni ambayo anayo. Kwa hiyo sasa hivi mimi hapa kinachofanyika, wameniambia get reviewed in progress. Maana yake YouTube wapo wana review video zangu zote nilizozipost kwenye channel yangu kama zimefuata sheria, na zikishakuwa zimefuata sheria, maana yake tayari nitaanza kuingiza pesa. Ila kuingiza kwangu pesa lazima nikawashe, nikaturn on monetization kwenye video zote. Na kwenye hatua hiyo pia ikishakamilika hii hapa, tutaona jinsi tunavyoweza kuturn on monetization kwenye video zangu zote. Haya, kwa hiyo wananiambia ili niweze kutengeneza hela nitakiwa ni turn on the monetization features below. For details on each click get started. Kwa hapa nitabonyeza watch page ads, any from ads and YouTube Premium on the watch page. Nitabonyeza get started hapo. Nita turn on. Nita accept hapo. Nita accept and next. Haya, YouTube automatically selected and places ads for each video. Ad format are selected by balancing the viewer experience and creator revenue. The following ad format will be enabled as option for your videos: Location of ads, pre-roll ads, mid-roll ads, post-roll ads, types of ads, skippable ads, non-skippable display ads. Zote tutabonyeza tu next.
Which video do you want to monetize? All of my existing videos or I will choose. Utachagua manual video moja baada nyingine. Monetize all. Biashara iishe.
Imeenda hiyo.
Hiyo ishaenda tayari. Monetization videos now. This usually takes a few minutes. Maana sasa unaanza kuzimonetize video moja baada ya nyingine. Kwa hiyo na kwenye hizi short feed ads, kama unavyoona hiyo watch page ads tayari ipo active. Na hii na yenyewe pia na get started na turn on. Utasoma maelezo hayo kila kitu, utabonyeza accept, accept, na yenyewe ipo active. Unaweza ukatazama na analytics zake hapa, ukaangalia kama tayari mambo yameshaanza au bado. Hapo bado hajaanza, maana tumeanza sasa hivi. Na hii pia unaweza ukatazama analytics zake hapa. Kwa mpaka hapo unakuwa ushamaliza. Kwa hiyo guys, as long as watch page ads na short feed ads yapo active matangazo haya. Alafu ukija hapa kwenye dashboard utaona tayari kuna kitu kimeongezeka pale kwenye views, subscribers, watch time, lakini pia kuna estimated revenue. Estimated revenue utaiona pale mpaka sasa hivi baada ya masaa 24 imeshatengeneza shilingi 1300. Ni kubwa hiyo. Hiyo ni nauli kabisa hiyo. Ni kubwa, na kwa kwani tunaanza, maana jinsi inavyozidi kuendelea hiki kiwango kitazidi kupanda. Kija kwenye analytics hapo, unaweza kuangalia video zilizotengeneza, utabonyeza kwenye estimated revenue hapa, utaona video mbalimbali ambazo zimeperform vizuri. Nini maana ya ChatGPT, na wanaandika katika T shillings, maana zile USD wanaziconvert kwenda kwenye T shillings kutokana na rate ya siku hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, ndio hivyo, ni rahisi tu. Kama nilivyosema awali, kwenye kuanza kulipwa na YouTube kuna hatua tatu. Hatua ya kwanza ndio kutuma maombi na channel kuanza kulipwa. Hatua ya pili na yenyewe nitakuja kuirekodia, stay connected with me, nitakuja kuirekodia video. Hatua ya pili tunasema ni kuthibitisha taarifa za malipo. Yani wewe upo wapi? Na hiyo hatua tutaifanya baada ya kuwa tumeshafikisha $10. $10 ni shilingi ngapi? Itategemeana na rate ya siku hiyo. Kwa hiyo $10 ni kama 25 na 500 hivi, kwa sababu $1 sasa na 2550 kwa siku hii ambayo naongea. Kwa hiyo wewe unaweza ukasubiria ikafika hata shilingi 30,000 hivi kwenye dashboard yako hapa, ndipo unakuja kuifanyia hiyo hatua ya pili. Na hatua ya pili tunaifanya kwenye dashboard ya Google AdSense account kuthibitisha eneo tunaloishi. Na hii pia nitakuja kuirekodia video. Lakini pia hatua ya tatu sasa, baada ya kuwa ushathibitisha eneo unaloishi, hatua ya tatu tunasema ni kuingiziwa hela benki na kuanza kuzitoa zile hela, unaendelea na matumizi yako mengine. Na hii hatua ya tatu tunaifanya ukishakuwa umeshafikisha $100, kama 250,000 na hivi. Kwa hiyo na hatua ya tatu yenyewe pia nitakuja kurekodi video yake na utaipata au utaisikiliza. Kikubwa tu endelea kunifuatilia kwa ukaribu. Lakini hiyo itakuwa video ya tatu. Hii ni video ya kwanza, video ya pili kuthibitisha, video ya tatu. Video ya tatu ni ndio tutaelezea hicho kitu. Lakini kwenye video ya mwisho pia nitakuja kurekodi na kuelezea jinsi YouTube anavyolipa generally. Yaani watu wanachanganyikiwa sana YouTube analipaje. Kwa mfano nikutolee mfano tu rahisi kwa haraka haraka. Ukiangalia video hii hapa. Ukiangalia video hii hapa, nini maana ya ChatGPT? Utakuja kugundua kwa kila viewers 1000 advertisers analipa shilingi ngapi? Analipa 9213. Maana yake inabadilika. Kwa mfano nilivyoangalia jana kwa kila viewers 1000 advertiser alikuwa anaweza kulipa shilingi ngapi? Alikuwa na uwezo wa kulipa shilingi karibia 45,000 na kwa kila viewers 1000. Kwa hiyo tutakuja kuviangalia hivi vitu vyote kwa undani, unalipaje lipaje, mambo ya RPM, mambo ya CPM. Kikubwa endelea kuwa connected na mimi ili kujifunza zaidi. Kwa video hii naamini umejifunza kitu.
Nafasi hii kusema asante kwa muda wako, tukutane kwenye video ijayo.